Ana shilingi ngapi nimlipie ili mradi twende wote.
Ndio. Kwa hiyo hiyo gari sasa mliopanda ilikuwa mmeilipia au vipi yani?
Ile gari tulilipia pale pale, tulilipia ilikuwepo ni 300.
Pale pale kwa kila mtu mmoja.
300 ya kule Mozambiki, ambayo inaitwa Tirinta Mitga Tirinta, ya kule, nikailipia pale mimi fresh.
Mm.
Sasa yule kichaa mwanangu, kumbe huko alivyobaki yule kichaa alipewa, yani aligewa mawili, aliambiwa bwana, sikiliza, tukuachie uende kwa mguu na hapa polini, hapa msituni kuna wanyama wakali, au tukupige kwaju au tukurudishe nyumbani kwenu, unatakaje?
Mm. Mm. Kwaju ni nini?
Mkwaju yani apigwe bomba auliwe, kwa sababu uko mbele utakwenda kupata tabu, kuna waasi, yani utakuja kupigwa njugu tu, utakwenda kupigwa kwaju tu, kwa sababu waasi kila sehemu wapo, yani kwenye nchi yetu waasi kama wote waolenamo wa mwamba anaitwa Jakama huyu.
Auliwe yani.
Kwa hiyo utakuja kufa tu.
Mm.
Yule mwamba yeye alichokiomba yeye, na imani kabisa ndio hicho hicho kwamba mi bwana, mimi niachieni tu, nitajua mimi mwenyewe nitafanya nini, kwa sababu nauli ndio kwa nayo ndio ile ile ambao na sina tena hela nyingine. Kwa hiyo mimi ba jarabi nafsi yangu nyinyi niachieni, lolote itakaonikuta baridi. Kweli mwamba yule pale nikawa nimepotezana naye pale. Mimi nimekwenda, ikawa kila ikifika sehemu najificha kupita kutokana na zile boda gate za nini za wazee.
Mm. Mm. Za wazee.
Sasa patrol zao nini, nakuwa najificha huku namuomba Mungu, napiga sana kuruani mwanangu, napiga sana ninamuomba Mungu sana, napiga sana kulu Allahu nini ile, napiga mpaka Yasin nini, ya Rabbi mwanangu, si unajua bwana Mwenyezi Mungu yeye ndio mpango mzima kicha wangu.
Mm.
Yani yeye ndio muweza wa yote wa kila kitu. Nikajikuta natusua mpaka mwisho ya ile gari, ndio pale mjini, mkoa wa kwanza wa pale Mozambiki unaitwa Mocímboa da Playa.
Da Playa Msimbo hapa sasa.
Hiyo Mocímboa da Playa naingia kwa mara ya kwanza. Naingia pale Mocímboa da Playa, sina A wala Z, yani sijui naenda kwa nani au sijui nafikia wapi au sijui nitaala wapi au sijui vipi au vipi, lakini nikaona hapa no sweat, nikatia kibegi changu mgongoni, nikafikiria hapa inakuwaje, afu kiza ndio kinaingia saa 12 jioni inaenda usiku.
Mm. Hujui utalala wapi hapa.
Sijui nitalala wapi afu inakuwaje, afu na yule mwamba hapa inasikia sikia kabisa yani bwana kijiji fulani wale wasenge wameingia, yani unasikia zile story kwa sababu kule kuna upande kidogo wanaongea Kiswahili.
Mm.
Tumeshia nao boda wale jamaa.
Mm.
Kwa hiyo kuna upande wengine wanajua Kiportugizi na wanajua Kiswahili.
Kwa mbali yani.
Kuna Makonde wa upande wa kule afu kuna Makonde wa upande wa kwetu. Kwa hiyo wale Makonde wa kule baadhi Kiswahili wanakijua jua kidogo na Portugizi pia wanaongea. Na wasikia kama vile mtu anahadisia jana bwana Mlandizi bwana au Alshabab au nini au waasi wameingia hapo, wametia njugu kijiji kizima, wamewaua watu kijiji kizima mwanangu, wamechukua chukua michele nini bidhaa muhimu nini, afu tu wamejichenga. Da, sijui itakuwaje leo, sijui itakuwaje mwanangu.
Mm.
Da bwana, hapo tena yani ile story kusikia tena mimi tumboni huku nikawa naona du, hapa nimeatimba. Umeona, nimeatimba. Hapo sina hata communication za familia na nini, mimi nimetoka mimi kama mimi tu, afu familia yenyewe haijui kwamba ninakwenda wapi.
Mm.
Si unajua zile.
Mm.
Da. Bwana, nikaona no sweat. Nikabidi nikaenda sehemu moja wanauza chakula, nikakanyaga msosi kwanza pale, ilikuwa inauzwa dezi mitkashi.
Mm.
Dezi ni shilingi 10, dezi ya pale Mozambiki ndo shilingi 10 chakula chao.
Mm.
Nikala plate yao mwanangu, na maharage, maharage baba mzee baba, jela yenyewe yasegelea mzee.
Mm. Afadhali.
Afadhali maharage nilokula pale yani yasegelea yenyewe na afadhali, lakini nikaona baridi, twende kazi, tutafika tu.
Mm.
Na nikakanyaga pale, nilipokanyaga pale sasa nilipotoka nje kile kibanda tena namuona huyu mama naye anajiandaa andaa nini, anafunga funga bidhaa zake tena nini, kila mtu anajiandaa anafunga funga. Mara ghafla naona wazee wanaanza kupita pita patrol za wanajeshi tena, wanawaambia watu wakalale, yaani watu wanatimua timua watu.
Wanajeshi hao.
Nikaona hapa mwanangu, mbona itakuwa cheche na hawa jamaa wakishajua kama mimi mgeni tena hapa, mambo yatakuwa mengi hapa.
Mm. Mengi.
Mimi ikabidi pale nitoke nitafute kidogo sehemu yoyote kichaka kama kichaka. Nikaenda nikapanda kwenye mti mmoja mzee baba, huwezi amini, yani hiyo sehemu hata wewe sasa hivi ndo tuseme tufike pale afu uambiwe kiza kinaingia mzee baba, panda hapo juu ulale.
Uwezo.
Huwezi kulala. Au hata sasa hivi wenyewe nikiambia kupanda pale juu sasa hivi niende nikapande juu nilale usiku kucha, siwezi. Lakini nikajikuta nimeingia ule moyo wa kijasiri ule.
Mm.
Mimi nikajikuta napanda ule mti nini, nikatafuta sehemu vizuri, nikaukumbatia ule mti ile fresh, nikafunga juu miguu hivi tap, nikaulalia mtu mgongoni nina kibegi changu mwanangu. Tap.
Wale wenzako sasa, wale wengine ambao Tanzania wengine
Wale wengine pale tena baada ya kushuka wale, kila mmoja akasambaa.
hamna kujuana.
Hamna kujuana. Yaani oh, yaani unajua ile unamfuata mtu anakukataa, ah, kwani mbui umekuja na mimi? Eh, kwani hujui unapokwenda ni mbui?
Mm.
Si unajua zile.
Mm.
Bwana blaza vipi bwana samani bwana nilikuwa nataka ah, mbui. Oh, watu kibao kuuliza mpaka uniuze mimi. Yaani mtu anakukataa, yani unajua anaona kabisa ile hapo huwa atanitilia tila gozi gozi tena mambo ya kufuatana fuatana.
Anakukataa design fulani.
Mtu ananikataa ki design fulani yani anaona labda yeye nitamtilia huruma labda yeye yani nitamuomba labda nauli yani ungie ili tuongozane wote sijui na nini. Yani ndio hivyo yani. Yule mwamba akawa ananikataa kataa, mwisho wa siku nikaona no sweat. Mimi nikajikuta nimesogea sogea tu kinjia njia fulani, yeye nikatafuta zangu mti, nikapanda zangu juu ya mti. Kiza kinaingia mzee baba hapo saa moja moja ile.
Mm.
Nikajikuta nimepanda zangu mwanangu tap kwenye ule mti nini tap, nikatulia nishashiba nini. Nikaukumbatia zangu ule mti da, nikawa na mawazo mengi sana kicha wangu. Huku namfikiria kicha wangu yani da. Nikasema sasa hapa pakisha kucha inakuwaje?
Mm.
Sijui sasa hapa nitafute gari ya kwenda wapi, sijui inakuwaje, mimi inakuwa vipi? Mbona hapa ndo mbona sizielewi inakuwa vipi? Lakini da, no sweat baridi. Huku nikiangalia mwenyewe kidosho changu naona bado vipo vipo, lakini ndio hivyo sijui hela kule ni chingapi, lakini kutokana bado nyingi nyingi naona poa. Asubuhi bwana tena Ahmad mwanangu ile kunaanza kupambazuka pambazuka ndege ndege nini nini. Ah, nashuka mdogo mdogo taa chini ya mti. Watu kuna mmoja ile nashuka tu di mwingine kumbu watu kakimbia. Mtu tunajua zile asubuhi mtu anapita anaenda zake shambani nini. Hapo nakuta mtu ti Ahmad bin Vua anadondoka kwenye mti, hata mwenyewe mzee baba lazima utoke nduki.
Unaogopa.
Lazima utoke nduki.
Aha.
Si unajua zile bwana
Mm.
mtu anashala anajua labda mzimu kaka kuruka mbali ananiangalia kwanza. Najifutafuta pale nini ile najifutafuta vumbi pale ndio natafuta tena
Njia.
njia ili mradi nirudi zangu pale pale mjini mjini kidogo palipochangamka changamka pale. Nikatoka zangu pale nikasogea sogea pale pale ambapo gari lile lilipotushushia pale Mocímboa mjini mjini kidogo pale. Kweli mwanangu nilipofika zangu pale na nini, nikakaa asubuhi sioni hata movement zozote za kusema kwamba hawa ni abiria wanaenda sehemu fulani au vipi, unajua zile.
Mm.
Nilipofika pale nimeenda lisaa la kwanza, la pili, la tatu. Nimefika kona kwenye mishale kama saa sita sita hivi saa saba, naiona cruiser nyingine inaingia pale.
Mm.
Ina watu wachafu wachafu, watu wametoka toka mashambani huko, si unajua zile.
Mm.
Kumbe wale wengine wametoka toka mashambani, wengine wametoka toka maboda nini, ndio imewatoa tena wengine boda, imekuja kuwashusha pale. Mimi nikaulizia ile chuma, mwanangu unaelekea wapi au hapa mkoa mwingine unaofuata wapi?
Mm.
Nikamuuliza yule kichaa bwana wa pale pale Mozambiki, sema Kiswahili kidogo anajua jua. Akanielekeza, bwana sisi hapa mjini kwetu hapa ni sehemu moja inaitwa Maputo.
Maputo.
Sijui umenisoma? Sema kabla hujafika hapo Maputo utachukua siku 3 kufika hapo Maputo.
Mm.
Ila kwenye hizo siku 3 kuna siku nyingine kwanza utaenda kulalia Nampula, akanitajia pale kuna sehemu inaitwa Nampula, alafu kuna sehemu inaitwa Nshope, alafu kuna huko Beira, Tete, Chimoio, wapi vote vivuka ndio uikanyaga Maputo.
Nampula.
Na kwa hiyo ukishakanyaga hapo Maputo bado pia South hujafika.
Yafika
Umeona bwana, kwa hiyo inabidi tena pale wewe utoke ukichange tena, au sio? Usogee mbele.
mbele zaidi.
Nikamuuliza yule kichaa, kwani hapo ndio bei gani mpaka kufika kumaliza vipengele vyote hivyo? Akanitajia bwana, kutoka hapa mpaka Maputo ni 3 millions. Yaani ni 3,000 ya pale Mozambiki. 3,000. Pap, nikamtolea kile kibunda changu nilichokuwa nacho, dosho langu, si unajua ile.
Mm.
Nikamwambia hebu bwana tuzihesabu hizi, akanihesabia, akaniambia mwanangu, yani hapo wewe unachekesha. Yaani hela hii ndo uende zako Maputo kwa hela hii unacheza. Yaani hii hata hapo Nampula kwenyewe ufiki hapo Nampula ambao ndo mkoa mwingine unaotoka kutoka hapa.
Utoboi.
Ufiki. Labda tu kwa kukuombea, jitahidi upate lori ndo itakufikisha hii hela hii tena yote, na bado haitoshi, lakini kwa lori nitakuombea naye iwe usiku ndo atakufikisha hapo. Nikamwambia okay, baridi, no sweat, si unajua zile. Ikabidi mimi nitoke zangu pale nikatafute kwanza sehemu, yani hata tena pale hamu ya kula yenyewe ilikata. Da, alivyoniambia vile yule mwamba ilikata, nikaona nikiila tena hii hela hapa itazidi kuwa ndogo, hapo shughuli itaishia,
Itazidi kuwa ndogo. Itaishia. Eh?
safari itaishi hapa hapa. Hamu ya kula tena pale mimi ikawa imekata na nini, nikawa nasikiliza hii safari. Sasa yule mwamba akawa yeye anauzauza maji, anauzauza vichenji, bwana chenji chenji mitikashi nini pale, yani shughuli ndogo ndogo za pale wanasubiri watu wanaotoka maboda kule Tanzania wanaokuja huku, wana chenji chenji hela nini, yani yeye ni mtoto tu wa pale pale street yani, si unajua zile.
Hela za pale mjini. Mm. Mm.
Kabidi mimi ni mgande gande yule mwamba yule pale, mgande gande la na yule mwamba kweli akawa ananiuliza, mwanangu vipi, hauna hata viguo guo na nini? Nikamwambia baridi askari wangu hapa cha kufanya, kwa sababu mimi mwenyewe maisha sina na hela sina, afu nahitaji niende mimi mwendao no sweat.
Mm.
Ikabidi nitoe mwanangu jinzi zangu kama mbili nilikopo nazo kwenye kibegi, nikatoa na raba yangu nikanunua ndala. Muona bwana ndala kule wanaita shinelu Mozambiki hapo, nikanunua shinelu nikavaa ndala hizo, nikauza jinzi zangu mbili, nikauza na t-shirt, si unajua zile, nimadi niongeze ongezee kidosho pale, lakini bado stili, nikauza kama 270 hivi ya Kimozambiki pale, lakini nikaongezea na pale kwenye kidosho changu poa, ikawa bado haifiki na mpula hapo, lakini ikawa kuna wafadhali kidogo.
Mm. Mm.
Imefika jioni, yule mwamba namfuata sasa, mwanangu, da twenzetu basi hapo kwenye malori. Mwamba wenyewe ananiambia nimuungie kwa sababu ni kipande kidogo kutoka hapa kwenda hapo kwenye malori yenyewe. Pia yenyewe inabidi mimi mwenyewe yani tuchaisane, nimuungie kidogo ili mimi niweze kukuimbishia kwa dereva, kwa sababu wenyewe wewe ni wewe hivyo ulivyo, tuna lugha hujui, utapata sana tabu.
Eh. Eh.
Hapo tena sasa yani safari anazidi kunichanganya na safari tena sasa pale hela tena ipungue nianze kumpa yeye tena, afu tena da inakuwa vipi hapa rafiki yangu yani.
Azidi kukuchanganya. Kwa sababu tena hela ipungue tena umpe yeye
Safari anazidi kuitia uzito yani.
uzito yani.
Sasa nikaona bai, nikamwambia sasa kwa hiyo unataka bei gani? Oh, mimi niungie shilingi 100 tu na nini mwanangu na kupeleka pale. Hiyo yenyewe itakayobakia hiyo mimi nahakikisha kabisa unapanda chuma unaenda.
Unaenda. Eh.
Nikamwambia bwana sikiliza mwanangu, yani usinione hivi mwenyewe yani ile nitasije nikakuchenjia baadaye nimekosa chuma afu utanibeba unajua. Ikabidi tena pale sasa nimletee undava sasa ukauzwa yani.
Ukauzwa.
Kwamba bwana mimi nakupa hiyo hela. Ila sasa hii itakayobakia nisipopanda gari mimi naruka na wewe.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri bwana, basi baridi mwanangu wewe nigee tu mimi nakuhakikishia unapanda. No. Kweli mwanangu ile jioni jioni imefika pale mwanangu tukala ice pale.
Mm.
Ice huku na huku mdogo mdogo. Sasa pale ikawa nilipopanda kile kiaisi na yule mwanangu yeye tena akamwambia wewe kuhusu askari nini wewe niachie mimi. Mimi ndo nitaongea nao lakini hawezi kukusumbua kwa sababu vigari hivi vidogo vidogo wanajuaga ni abiria wa humu humu tu, hamnaga wageni wageni.
Hapa. Mm.
Sana sana wanapenda kuangalia Watanzania mule na Wasomali. Si unajua Wasomali ndio njia yao kubwa sana wanapenda kupita huko.
Mm.
Wasomali, wa Ethiopia wengine wanapenda sana kupita boda huko. Kweli mwanangu tumefika pale sehemu moja wanapaita Matrakini, ndo hapo kuna malori hapo.
Mm.
Pale Matrakini pale mwanangu akawa yule mwamba anatafuta traki ambayo inaenda sehemu moja inaitwa Nampula.
Mm.
Yule mwamba akatafuta magari mwanangu, malori yanayoenda Nampula, anambia ah, bwana hapa yashaondoka sana hapa asubuhi, wewe unakuja saa hizi mwanangu eh. Sema tuvumilie vumilie kidogo, unaweza ukapata ambayo inayotembea usiku inayoenda huko Nampula.
Mm.
Kaambia baridi, mimi mwenyewe napenda hizo za usiku kwa sababu jinsi ilivyo nini, naona bora sasa niwe napanda gari la usiku imadi mambo yasiwe mengi kuliko mchana ile mambo ya kusachiana sachiana njiani road block na nini itakuja kunikwamisha kweli mwanangu da.
Mambo. Mm.
Eh. Oya, tumefika pale jioni saa 12 mpaka tunakuja kupata gari saa 6 usiku.
Mm.
Oya, sijakula hata andazi kusema ile kuweka mdomoni siku nzima, lakini no sweat.
Mm.
Kwanza yenyewe sisikii njaa, afu nikaona no sweat, bora nifike tu eh.
Eh.
Yaani hamu ya kula yenyewe sina na sijatia kitu tumboni, ni kama vile nimenuia bwana nifunge Ramadhani eh.
Eh.
Ikabidi kweli mwanangu nitoke pale Tam na yule mwamba tukae sehemu tu. Ila kila lori linaloingia mwanangu taa anakuja pale, da bwana, vipi mshikaji wangu bwana, da mimi bwana nina kakaangu bwana hapa, bwana, anataka zake aende na mpula bwana. Yule dogo sasa ndo anaongea nao wale madereva.